Zaliwa Kitunduti. Huko nikuja tumekuja kugawa shamba hili. Ilikuwa ya baba na ilikuwa ya babu, kapewa baba, naye baba akatugawia. Ni kusaliwa wacha ID card ni 1939. Mzazi ananiambia siku ile bomb ilipigwa Isiolo na Mataliani, siku hiyo ndio nilizaliwa. Baadaye ndiye tukatoka hapa tukaenda Laikipia 1948. Tukakaa Laikipia mpaka imagine zikatokea 1952, baba akafungwa, tukaachwa hapo na mama, tukasumbuka hapo, hatukusoma masomo ya maana sababu emergency ilituhamisha hapa na pale. Tulipoachwa na mama tukapelekwa mahali palikuwa screening. Tukiwa vijana wa miaka 16 hivi, tulikuwa tunachimba mitaro barabara ya kutoka mto mpaka kwa mzungu miezi 3. Unajua kuna kulipwa. Sasa mwaka wa 1958 ukafika, mimi nikatairi kulingana na mila. Hapo hapo nilipatailiwa hapo na tukiwa na mama na baba yangu iko jela, alikuwa Athi River. Hawa ndio walishimba hiyo kiwanja ya ndege na mikono wakati huo wa emergency. Sasa mzungu yule tulikaa naye huko 58, nilipopata afya sasa nikawa na nguvu, nikaajiriwa kazi ya kushika wanyama ya porini. Tukashikashika jirafu pale Laikipia, baadaye tukaenda kushika faru kule Kibwezi. Mimi nilikuwa safari leader, kuchunga wafanyikazi na kulinda kila kitu. Wazungu wale walikuwa matajiri, mamilionea. Tena mimi ndiye nilikuwa naweka kamba kwa shingo, tunafukuza na gari Land Cruiser. Pale mbeleni ilikuwa Ford V8. Sasa mimi ndiye nilikuwa naweka kamba kwa shingo, hata kama ni faru, kama ni punda milia, kama ni twiga, mimi kazi hiyo ilikuwa yangu. Tukashika Kajiado pale Isenya, tukashika faru 4, ilikuwa inasumbua ng'ombe ya Wamasai, tukaingiza huko Nairobi National Park. 1968 nikatoka kwa huyo mzungu sasa, tukiwa na madamu wangu tukaenda Nanyuki. Yule mzungu alinijua tukiwa Kibwezi, akatumana niitwe, naye alikuwa anaanza lunch inaitwa Mount Kenya Game Lunch, inashikana na Mount Kenya Safari Club. Nikaingia hapo sasa, tukaanza kushika wanyama tena kwa nguvu. 1969, sababu utoto wangu na huyu mama tulikuwa watu wa PCA tukiwa watoto, na sababu PCA ndio ilipenya hapa area hii. Lakini 69 mimi husema vile Yesu alikutana nami hapo kwa mlango nikiwa askari ya wanyama mchana. Nguvu zake zikanishukia, akaniangusha hapo. Wazee wale tulifanya kazi naye wakafikiri nimepata wazimu. Sasa nilipoamuka nililia, nililia. Jioni nikienda nyumbani nikashuhudia mama vile Yesu amekutana nami. Hakuwa anaamini. Tukakaa mpaka Sunday. Tukaenda kanisani kukahubiriwa. PCA walikuwa wanaita mwito. Watu kuitwa mwito, nikasimama nikawashuhudia vile Yesu amekutana nami na vile amenisamehe makosa. Wakasifu. Mama akasema kumbe ni hivyo, na alikuwa anafikiri ni mchezo tu niomwambia naye. Sasa nikasikia nguvu Inachuka kutoka kichwa yangu ikaniangusha. Sasa hapo nililia nikitubu dhambi zangu. Nilipolia na kutubu dhambi zangu, nikasikia sasa furaha ingine imekuja. Nikasimama, nikaingia nyumba ile tulikuwa nakaa hapo hapo, nilikuwa nje hapo kwa geti. Nikajipanguza, nikapangiza vumbi, nikaja. Askari wale walikuwa pale pamoja nami walishangaa, sasa wanashindwa wataniuliza nini. Sasa nikawa na furaha, nikaanza kuwashuhudia vile Yesu amenifanya. Na siku ilifuata nikashuhudia tajiri wangu. Na kambi ile tunaenda safari, pombe na sigara ya staff iliwekwa kwa hema yangu. Nikashuhudia mzungu huyu Don Hunt, nikamwambia kutoka leo Yesu mwana wa Mungu ameniokoa, na mambo ya kushunga pombe sitafanya tena, sigara sitafanya tena. Akacheka, akaniambia pombe na sigara ipelekwe kwa jiko, kwa hema ya jikoni, itunzwe na mpishi na mke wake. Sasa kutoka hapo tulikaa na huyo mzungu akiheshimu, hata tuliunganishwa harusi kanisani huyu na huyu mama, na yeye alikuja kushuhudia, alipiga picha. 1979 nikatoka kwake, nikaajiriwa na serikali ya Kenya ya Meteorological kama driver. Nikaposto, tulifanyia mtihani pale Dagoretti. Tulipopita mimi nikapostwa pale Jomo Kenyatta na gari ya Meteorological. Nikakaa huko miezi mitatu, na mama alikuwa amebaki Nanyuki. Tulikuwa na kaploti kule Nanyuki. Sasa mimi nilipoenda pale nikawa ninafanya kazi ya drive kupeleka watu shift. Saa 12 nilikuwa napeleka weather pale KBC. Kiongozi yani I mean senior meteorological officer yule alikuwa Nanyuki, alijua mimi nimechukuliwa na department ya meteorological, na alinihitaji nirudi huko sababu yeye ni muokovu wa PCA na ananijua. Alipenda niende huko sababu alisumbuliwa sana na madereva pale. Akauliza director, nikapelekwa Nanyuki. Sasa 1982 ndio nilitoka PCA. Nilikuwa mzee huko. Huko ndiye tulifanyia harusi na tuliheshimiwa kama washiriki waaminifu.
Huyu bwana wangu tulikutana kama watu wanajuana au wamekaa karibu.
Mimi vile hawa wazazi wenye wamenilea wakiwa Wakristo. Tangu wakati huo walikuwa kwa kanisa ya PCA, tumelelewa huko, tukawa wakubwa, tukaendelea na maisha tuko wakiwa tu Wakristo hadi wakati huu.
Tukiwa hapa, Pastor Ng'ang'a wakaja crusade hapa. Crusade hiyo ilifanywa Mount Kenya, vile walikuwa wananiambia siku hiyo. Wakaja crusade pale Ilori town hiyo, waliweka speaker yao hapo. Ikiongea pale tulikuwa tunasikia kila kitu anasema. Mama akiwa hapa akisikia neno ananiambia, nikiwa hapo napumzika tu kwa kitanda, ananiuliza, umesikia hiyo neno? Namwambia ndio nimesikia. Wakahubiri siku mbili Ya tatu, wazee wa kanisa ya Sagana ya Seventh Day wakaja hapa, hawajafika hapa hata siku moja. Walitoka walipohubiri subuhi, wakaja sasa na jia, wakapanda wakapanda, mimi nimeenda kuchunga, wakakuta mama hapa, akawakaribisha, karibuni. Hey, hapa pana uji, hapa pana ndubi, hapa pana ni gani mnataka? Akawakaribisha. Yeye ni mkarimu. Hai, sasa walipoingia wakaona picha zetu hapa. Hai, wakauliza kwani nyumba hii ni ya Pastor Ngatia? Sasa wazee hao tulikuwa tunakutana naye barabarani kienda kuhubiri na hao wakienda Sabath. Wakaambiwa ni mama ndio hapa ndio kwake. Wakasema tunamjua. Na yuko wapi? Wakaambia yeye waenda kuchunga, lakini saa 9 anakuwa amerudi wapi?
Nyumbani.
Haya, sasa Pastor Ng'ang'a Amos ni mtu mwenye moyo safi. Akamwambia mama, mwambie huyo mchungaji, tutakuja hapa Kichukutu. Ilikuwa Kichukutu, ilikuwa Alhamisi. Mama niliporudi akaja akaniambia, nikamwambia basi nitawangoja. Nikaja mapema, nikapewa maji, nikanawa, nikapewa chakula, wakaja. Sasa nao walikuwa wamekula lunch, sasa wanasema waje polepole. Tukakutana hapa. Sasa tulipokutana nilifurahi sababu maswali yote yale yalikuwa niwaulize, niliwauliza yote. One, niliwauliza hii kanisa ni ile nafunga moto kutoka Friday, watu wanaoga na maji baridi, wanakula chakula baridi. Kanisa hiyo ukiamini na kuambia ndugu zako ni machetani, kama ni majirani huwawezi kuwatembelea hata wakiwa chinda. Nikawauliza kanisa hii ni hivyo, inakuwa hivyo? Wakaniambia hapana, yetu tunahubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwapenda wote na kuwahudumia wote. Tena hili ni kanisa linadumisha neno la Mungu. Hakuna jambo tunatoa kwa Biblia au kuongeza. Nikawauliza, na ubatizo ni wa maji madogo au ni wa maji mengi? Wakaniambia tunapatiza kulingana na Biblia. Basi tulipofika hapo ndio akasema, sababu tunaenda kuhubiri, tunawakaribisha pale na mengi tutaongea. Basi nikamwambia sasa mtaenda nasi, tulikaa na mama tujadiliane, tuseme hiyo tumesikia kama tumeridhika nayo. Tukakaa na mama akasema ni nzuri, tumesikia mambo mazuri, tumependezwa na mambo hayo. Basi siku ilifuata mimi nilitoka hapa nikaenda pale kwa crusade. Nikakaa kando hapo, wakahubiri, si walinijua. Walipomaliza wakatoka kwa jukwaa, wakanisalimia, wakanikaribisha mahali walikuwa wamekondesha mahali ya kukaa na mahali walikuwa wanakula chakula. Chief wa hapa akatukuta hapo. Na mbele nilikuwa naweka spika kwa hii varanda hii. Ninahubiri mapema saa 12 nilikuwa nahubiri. Iko watu mulisikia naitwa Mworoto. Walikaa hapa chini barabara ile walijenga hiyo. Wale walifukuzwa hapa forest. Nilikuwa ninawaambia msiogope, siku moja Mungu atawapa mashamba. Tuombe, tunaomba mpaka watoto wa area hii siku hiyo walinijua mtu ya Redeemed. Hawangi kunywa chai, wanaulizana Pastor wa Redeemed ameomba? Kama sijaomba wanasema siaombe tunywe chai tuende shule. Ninaomba. Sasa walinijua hivyo. Sasa chief akawashuhudia sasa hawa wageni wetu, Pastor Ng'ang'a na wazee wake. Akamwambia kama ni huyu, huyu mmempata, huyu ni wenu. Basi mmepata mzee wa maana, ndiye anatuhubiria wapi?
Hapa.
Sasa nikamwambia chief, bado bado, lakini nimewatembelea. Akaniambia hakuna kutembea, ni kutembea na kuchikana na wao, ile wanahubiri na ndio natuhubiria. Unaona, wao sikuenda nje ya neno la Mungu. Sasa ndio tukajadiliana mama, tukasema tutakubali kujiunga na watu na kanisa hii ya Seventh Day Adventist Church. Sasa nikaanza kuhudhuria pale. Wakija sasa, tulipo patana na mama, nikaenda nikamwambia mchungaji, tumeamua na mama tutajiunga na kanisa. Sasa pastor alipigia director yule alikuwa hapa Karatina, Pastor Oshana. Oshana akamwambia hapa iko pastor anataka kujiunga nasi. Sasa tukasalimiana, tukawaambia tumekubali kujiunga nanyi, na wakatupokea. Akaniuliza, sasa najua huko kanisa hizo kama Full Gospel au Redeemed wanapatiza kwa maji mengi, utakaa na upatizo huu au watu watasema nini? Nikamwambia nipatiswe leo pamoja na mke wangu kwa ajili ya ushirika.
Amen.
Tukapatizwa pale na wengine walioamini siku hiyo. Sasa tulipopatizwa, sasa nikawa mshiriki wa Karandi, kanisa hilo liko pale, nikashiriki. Sasa mimi niliposhiriki niliwaambia wazee pale, nikawaambia msinifanye kwa haraka kuwa mchungaji wenu hapa, nikae nisikize, nifundishwe, lakini kazi ya kuleta watu kwa uzima wa milele hiyo ndio nitaendelea na.
Naam.
Mimi niliendelea kuhubiria watu na kuja kanisani. Unajua hiyo
Kazi ya
ndio upendo wangu, hiyo ndio kazi yangu. Walichukua muda kujua, sababu walinizoea wa Redeemed. Sasa wale area ile walinijua, hata chief na senior chief. Senior chief walikuwa mzee anaitwa Karangi. Huyo ndiye alinipa kibali ya kuhubiri asubuhi. Ikaribia 6:45 anasema funga kwa ajili watoto wanaingia shule. Sasa waliposikia hivyo walishangaa. Unajua watu wanashangaa. Na hata wengine wakaanza kukata uhusiano wa kirafiki wa karibu. Sababu waliona, unajua Sabato watu kama hapa mashambani hapa ni wengi hawajaelewa hata leo mambo ya Sabato. Sababu hapa pana Anglican, pana Full Gospel, pana Independent, pana PCA ndiye yenye nguvu hapa. Unaona? Lakini hii sasa hii kanisa hii ya Seventh Day Adventist Church wanajua tu ile iko Karandi na ingine iko Karatina, na saba school zingine ziko hapa Kagati lakini hazina watu. Na Iloli pia pana saba school ile mama anahudhuria pale. Waliniona vingine, lakini hata wakiniona vingine wataniuliza nini, na hatukuwa na uhusiano nao kwa dhambi yoyote. Unaona? Hata marafiki wengine wakakata urafiki. Tena tukiwa na niseme nini, kama watu ya kanisa wangetembea hapa, nilipopewa na kanisa pale nini Kiangai, niliwakaribisha hapa, na sababu hatupiki chakula na nyama. Sasa wanaona mahali hakuna nyama hiyo ni pate aina gani? Tena walijua sisi hapana kunywa majani.
Na majani tuliacha zamani. Mimi niliacha mbele ya mama. Wakati tulikuwa tunachika wanyama, tulitumia sukari sana, sababu dofu tunakaa uji, sukari kwa uji na faru, na sisi pia hiyo sukari tunaweka kwa uji, ikawa shinda. Hata daktari akaniambia kwa damu kwa sukari mingi, nikaasha. Majani tuliacha zamani. Basi niseme sasa, nilipojiunga pamoja na mama, tukajiunga na Seventh Day, watu wengine marafiki waliondoka, lakini sasa waliona ni ukweli, sababu hatuna fitina nao, hatuwachukii mama, sababu yeye ndiye anakaa hapa zaidi. Majirani wakiwa na misiba tunaingiana na wengine, tunalipa ile unakuwa sublocation za hapa, zinasema kila nyumba 100. Yani jambo lingine lolote la kushirikiana na watu shinda zao, tunakuwa pamoja nao, lakini wanajua sisi ni wa Seventh Day Adventist Church. Kuna mambo mengi hawawezi kutuitia kama ni Sabato. Hata ndugu zangu nami nikahudumia makanisa hayo, ndio ikafika miaka umri ukazidi. Hasa ulipofika umri wa retirement, ikasemekana sasa wakati walisema nipewe kazi, walisema niandike barua ya kuapply, wakaikubali. Pia walikuwa nasema naandike mahali amehubiri, nikaandika. Hata mahali niliajiriwa nikaandika. Makaratasi hayo yote wakaenda na wakasoma, wakaona barua vile nasema, wakakubaliana nayo, ndio nikapewa kazi hiyo. Niliamua sababu nilisoma Biblia, nimesoma amri 10. Hata PCA mimi ushuhudia walitufundisha amri 10, lakini ya Sabato hawaitimizi. Wanaijua, lakini kuitimiza hapana. Na tukiwa shule ya PCA 1954 tulijenga shule tukaweka mlima Sinai na mawe. Siku ya kusoma amri 10, mwalimu mkuu anasimama pale na mtoto mwingine akasema ni Musa. Na vijana wa study 7 wanakuja na jibu hii ya moto kwa mikebe. Wakati mwalimu atapanda pale kusoma amri 10, wanatupa hiyo fumbe juu na inafunika kama ile moshi ilisimama mlima Sinai.
Imefunika.
Na anasoma amri 10 ya Mungu pale. Nanyuki ndiye tumewalelea. Unasikia sasa tumekuja hapa 1994. Miaka hiyo ingine yote ya utoto wao walikuwa kule kwa shule, wakafanya mitihani ya form 4. Wengine walimalizia hapa tulipokuja hapa. Wengine ni wahubiri wa Sunday. Yule anafuata huyu baba mume wake ni mwanajeshi wa Air Force. Yule nyumbani kwao ni Kiambu na ni pastor. Walifanya dedication na tukatoka hapa kwenda kushuhudia huko. Watatu ameolewa hapa tu, hata saa hii nikisimama hapa kwa sauti niitane ataitika.
Itafika nyumbani.
Nao ni moto kwa uinjilisti wa kanisa ya Sunday. Mimi siwalaumu sababu hiyo ndio nilipiti.
Ulipitia?
Nanyukie yule yuko Nanyukie naye ni wa kanisa, wote ni watu ya makanisa ya Sunday. Sasa sisi, mimi na mama ndiye tunashikilia steering ya hapa. Mimi nanunulia hawa lesson, nanunua yake, nanunua ya mama.
Sababu hapa ni ngumu kupata lesson. Ninanunua kule Nanyuki, naweza kuwatumia na matatu, naweza kuja nayo wakati nakuja, lakini hakuna hata moja imewahi kuwapita, na akiulizwa swali atasema hivyo.
Unaleta. Amen.
Biblia anayo, vitabu vingine nikija hapa na mkabidhi. Kwa hivyo hawezi kusema ati nimekosa kujua sababu sina hiki. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mtu akiamini Mungu wa mbinguni, hakika Mungu wa mbinguni anakushughulikia, sababu hakuna mzazi anaweza saa mtoto na amwashirie, naye Mungu hawezi kukuokoa na kumfanya mtoto wake akose kukushughulikia kama wewe unashughulikia kazi yake. Hiyo ndio ushuhuda wangu, sababu hatujapungukiwa mimi na mke wangu huyu. Hatujaenda kwa mtu kukopa. Kidogo ile tunapata tunamshukuru Mungu, na pia ametukinga na maradhi na magonjwa. Kuna visababu nyingi ningeshuhudia Mungu anatukinga nayo, sababu anaona ndani ya moyo wangu na mke wangu tumeshikana kutumikia Mungu. Hebu niseme kitu moja. Nilipokaribia kuritaya, Pastor Mushoki alinijua hapa, sababu alikuwa pastor wangu hapo, na pastor mwingine alikuwa Nanyuki, naitwa Pastor Bogwa. Bogwa kule Nanyuki ni town, iko Saba School, ilikuwa kijiji moja naitwa Likie. Ilikaa, hao wanasema, sio mimi, wanasema ilikaa hapo miaka 20 na washiriki wanne wa mama kwa primary. Sasa Pastor Bogwa alitaka ile kanisa hiyo Saba School vile inaweza kuinuliwa. Na mimi nilikuwa mtu ya Nanyuki, hata sasa watu ya Nanyuki siwezi kuwahepa, yani hawa wananijua. Sasa akaniuliza niende wafanye crusade, akaniita nikaenda. Wazee wa Nanyuki wakakaa wakasema kama huyu atakubali aje hapa tusaidie, tutakubali tufanye kazi pamoja naye. Mbele ya sijaanza kufanya hiyo, wakawa na crusade mailo 4 kutoka Nanyuki. Tukaenda hapo tukafanya crusade, ikasaliwa kanisa naitwa Panuel. Sasa walipofanya crusade pale Likie, nikaenda, si watu wengi wa Likie wananijua, wanasema he, Ngatia amekuwa mtu ya Sabato. Tukahubiri, tukapatiza watu, kumalizia hiyo crusade tukapatiza watu 12.
Amen.
Sasa pastor akaniambia, sasa shughulikia nyumba ile watu hawa watafanya nini?
Wataabudia.
Nikizunguka zunguka nikakuta ploti ya mzee moja Mkatholiki, alikuwa mwalimu ya watoto hawa wangu. Nikauliza hii ploti ni ya nani? Nikaambiwa ni yake. Na yeye iko wapi? Nikaelezwa yuko wapi. Anaitwa Kingi, nini? Mwalimu Kingi. Nikaenda kwa Mwalimu Kingi. Kuniona akaniuliza, ai, na wewe Ngatia iko wapi? Wapi watoto wale nilisomesha? Nikamwambia wamekuja kwa watu wazima wana nyumba zao. Nikamuuliza, nikamwambia nimekuja hapa sababu nimeona una ploti Likie. Kasema ndio. Na hiyo ploti nasikia naona hujaikamilisha. Akasema ndio, lakini nyumba ya mbele umekamilisha.
Akaniambia ndio. Nikamwambia ninaomba utukubali hiyo nyumba ya mbele tuweke kanisa hapo, tukitarajia kupata kiwanja. Akaniambia kama ni hivyo hiyo nyumba nitampa nyinyi. Nikamuuliza pesa ngapi? Akasema hata ndururu zitaki.
Mm.
Kama ni kanisa mnaweka na ni Mkatoliki, ninampa nyumba hiyo, lakini muniombee, wakati nitapata pesa nitampa notice nimalize hiyo.
Mhm. Nyumba.
Tukaingia hiyo nyumba. Sasa kanisa Central, pastor wa Central huyu Bogu akaniambia, hebu uliza hii watu ni wangapi wata support nyinyi pale Liki. Nikaongea nao wakainua mikono, tukawa watu 70.
Mm.
Tukaenda pale Liki.
Mhm.
Tukasema tumekuja hapa tununue viti. Kanunua viti yetu. Tumekuwa ndani ya nyumba hiyo ni ya shule. Na tukakaa ndani ya hiyo nyumba ya mwalimu mpaka Mungu naye alimpa pesa. Ndiye tukaondoka, tukachukua darasa ingine ilikuwa imejengwa na MP kwa primary, darasa kubwa. Sasa tukachukua, tunakondeshwa shilingi 1,000. Tukaingia hapo. Sasa mimi nikashughulika na wengine wazee, hasa yule mzee tulikuwa naye pale. Tukashughulika, tukapata mama mmoja akatuzuia, akasema atatuhusia kiwanja yake ya 50 by 100. Tukaungana na Central tukanunua kiwanja 800,000. Tukisema tujitayarishe tujenge, corona ndio hiyo. Sasa kanisa unajua imefunjika sana tangu corona. Sasa tunasema tukisimama tena tuwe tuna nguvu. Sasa ni kuanza kujenga choo na kuanza kujenga kanisa. Sasa wasee wa huko wananipa nafasi kuhudumu nao. Siwezi ficha hii kipawa Mungu amenipa. Sababu nikificha hii nani yake alinipa, sikusema siamini ati yeye ndiye anapeana kipawa. Kipawa ya magonjwa Mungu amenipa, kuombea wagonjwa na kupokea afya, kufukuza mapepo. Alikubali niwe nikiomba na mapepo yanato. Nilifurahi siku moja Pastor Kamutu alikuja, tukatembea kwa jeshi kule juu iko Sabbath School. Na Pastor Kamutu aliombea mama moja alikuwa amepagawa, akapona huyo mama. Eh? Sasa yule mama akiniona anakumbuka siku hiyo, anasema na wapi Pastor Kamutu? Namwambia sasa wewe unajua ana kazi nyingi, hawezi kupatikana kila wakati ukimtaka. Hiyo ndio mimi nasema, na hicho kipawa kimefungua watu wengi. Unajua hakuna kitu kimepungukia kwa Mungu, sisi ndiye tunapungukiwa. Huyu mama yangu, huyu mke wangu alikuwa mgonjwa wa asima. Alilala kwa kitanda hapa, akiingia Mei anatoka August kwa baridi. Mungu alimponya. Alikuwa hata tukiwa na nyuki alikuwa na shinda nyingi, hangeweza. Kama ni leo tungesema ana corona, lakini Mungu alimponya. Akiwa hapa hata ikubaridi, mimi ndiye namuuliza ana uko nje na baridi na usikii? Ananiambia niliponywa huyu. Kwa hivyo hata yeye ni mkarimu kwa Mungu kuliko mimi. Kwa hivyo wapenzi wa Bwana, hiyo ndiyo maisha yetu.
Amen.
Unaweza uliza ng'ombe ati tunakunywa maziwa wapi?
Sababu husiki kikengele ya ng'ombe. Mimi nikamwambia mama, ng'ombe tutaachana naye, sababu wakati forest ilifungwa
Kuwalisha.
tena miaka ile tuko naye haifai tukimbizane na ng'ombe na mvua na baridi. Nikamwambia tungoje Bwana tatupa nafasi mzuri ya kuchunga ng'ombe ya maana moja tu itatoshelezwa na majani ile tunapata kwa hii shamba. Lakini nikamwambia kila jambo na wakati wake. Tulikuwa na ng'ombe nyingi kule Laikipia, zikafa, kondoo zikaisha, lakini hatujaisha kiroho, bado tuko na tutaendelea.
Amen.
Inasema Mathayo 5:3 inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hii mambo ya heri fulani ilinipa moyo. Heri wenye huzuni, si unasikia? Maana hao watafarijiwa. Kila neno liko hapa lina majibu yake, anza yake. Si unaona? Nikiyasoma inanipa moyo, hata wakati ninashinda, wakati nimepungukiwa, wakati kama kuna kuwa jambo limejiinua kama ukuta, linanipa moyo ya kuwa heri wenye upole, heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Sasa hata huzuni ikija, mimi najua kufarijiwa kuko karibu. Kwa hivyo sitakosa nguvu na sitapungukiwa. Hiyo ni moja. La pili ni katika kitabu cha hiyo Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bicheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hizi ni vifungu vinaweka nguvu, mimi nguvu. Na namba ya 9 nasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba wenu aliye mbinguni atawapa neema yao, mema yao wamwabudio? Basi yoyote muyatakayo mutendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Hiyo ni sauti ya Yesu mwenyewe akiwashauri mitume wakati anawafundisha. Hiyo ni mbili. Kuna kifungu kingine katika Marko, na hiki nampa watu nguvu. Kanisani kuna watoto, kanisani kuna wagonjwa, kanisani kuna mapepo. Na musiseme ati nimesema ati kanisani kuna mapepo. Kuna watu wamepagawa na mambo mengine, na baadaye watu hao wanapotea, wanasukumwa na msukumo yule na wanaacha imani hii. Na Yesu akiongea alisema, basi wakamwatee watoto ili waaguze. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa Sana, akawaambia washeni watoto wadogo waje kwangu. Biblia hii hapa ndiyo Yesu alichukizwa. Yetu ya Kikuyu inasema akarakara, alilakala, alikasirika. Na akasema washeni watoto wadogo waje. Mimi ni mtoto wa Yesu sababu nimezaliwa na damu ya Yesu. Na mimi waambia watu njooni kwake, sababu yeye ametufanya watoto. Tuna watoto wetu ndio, lakini sisi ni watoto wa Mungu, ndio hatuwezi kuzuiwa na mtu kuja kwake. Tena akaongeza akasema, kwa sababu wale wataupokea ufalme wa Mungu ni wale watanyenyekea kama watoto. Huwezi fanya kazi hii bila kuwa wewe mnyenyekevu na bila kuwa kama mtoto, sababu utakutana na watu wenye hasira, utakutana na wachoyo, utakutana na watu wamepagawa wako. Kama sasa kwa mfano wakati huu wa corona, tumesikia mafundisho mengine huwezi jua ilitoka wapi yako, lakini yule anayesimama kwa Yesu huyo amekubalika kama mtoto wa Mungu.